Mtume saa sallam alikuwa na tabia ya kusimama usiku. Bibi Aisha alimuuliza siku moja, kusimama usiku ndiyo, lakini Muhammad, mpaka nyayo zako miguu yako imevimba kwa sababu ya kusimama usiku. Lima tasnau hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhara ya Rasul Allah, kwa nini unajitesa kiasi hicho na Mungu amekusamehe dhambi zako zote zilizopita na zitakazokuja? Ingelikuwa unafanya haya kwa sababu hujui umesamehe hujasamehe, Mungu kishakusamehe. Unasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama taakhar wayutimma ni'matahu alayka wayahdiyaka siratan mustaqima. Tumekusamehe Muhammad dhambi zako zitakazotangulia na zilizopita. Kwa nini basi unajitia ibada kama hizi mpaka unavimba? Angalau ungesimama kidogo tu basi, lakini mpaka miguu inavimba. Limadha kullu hadha, haya yote yanasababishwa na jambo gani? Mtume akajibu, jibu la Mtume kwa Bibi Aisha, afala akunu abdan shakura, haya nayafanya Aisha kwa sababu napeleka shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tendo la Mtume kushukuru yale mambo ni khuluqul wafa, ni tabia inayoitwa wafa, adamu nisyani aljamil, kwa binadamu kutolisahau uzuri alilotendewa, kwa binadamu kutosahau jambo ambalo mtu amemfaa nalo. Alwafa, maana ya wafa ni utekelezaji wa ahadi, maana ya wafa ni utekelezaji wa amana, maana ya wafa ni kutosahau wema na uzuri ambao umefanyiwa na yeyote awaye, yeyote atakayekuwa. Neema hizi ambazo Mungu amenimiminia mimi Muhammad, nani katika waja ambaye anaambia ushasamehewa dhambi zako, fanya upendalo? Hakuna. Sasa kama ni mimi peke yangu, kwa nini nisirudishe shukrani kwa Allah? Kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru kwa haya alionifanyia Allah? Saidna Musa alikuwa akigaragazana na Firaun, mara anamwambia ya Musa anta mashhurun, na wewe anamwambia ya Firaun anta mathburun. Kila mmoja anampiga mwenzake jambo fulani analoambiwa, we mchawi, we umepiswa, we uzee unakusumbua wewe. Sayyiduna Muhammad walimpa mambo kuliko hayo. Ya ayuha alladhi uzila alayhi dhikru innaka la majnun, walimwambia Mtume, we ni mwenda wazimu. Mtume aliambiwa mwenda wazimu. Nani aliondoa sifa hii ya mwenda wazimu ya kumtetea mtume wake? Ni Muhammad, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wao wamekuambia mwenda wazimu? Wallahi wewe sio mwenda wazimu. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe kwa neema ya Mola wako kwamba uwe mwenda wazimu. Ni neema hii ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad. Na sio hilo tu, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan, walimwambia Mtume wewe si mtume. Mtume gani wewe? Mtume anakuwa anaenda marikiti na yeye. Mtume gani wewe? Lasta mursalan, una utume wowote? Nani aliyeingia kati kueleza habari ya utume wa mtume? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati gani? Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina almursalin, hakika wewe Mtume Muhammad ni miongoni mwa mitume. Hata wakikataa, Mungu anajua kwamba wewe ni mtume. Hii ni neema. Na sio hilo tu, wakati wa mikataba ya Hudaybiyah walipokuja makafiri kuwekeana mikataba na mtume, kwa mtume akaanza kuandika, kaambia Ali uktub bismillahir rahmanir rahim. Kafiri akakamata mkono akasema hatumjui rahmanir rahim sisi, andika bismika allahumma. Rahmanir rahim ndo nani? Si hatumtambui rahmanir rahim, nyinyi mnamtambua nyie, sisi kwetu hatuna rahmanir rahim. Mtume akaandika bismika allahumma, akaandika hadha ma salaha Suhail Muhammada Rasulullah.
Au Rasulullah. Haya ndo yale ambayo wamepatana Muhammad Rasulullah na Suhail. Suhail sema la, usiandike Muhammad Rasulullah. Rasulullah hatukutambui kama mtume. Lau arafna annaka Rasulullah lama qatalnak, kama sisi tunajua wewe ni mtume tusingekuzuia, ungeingia Maka, lakini hatukutambui, ndio maana tunakuambia usije Maka. Kwa hiyo futa Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdillah. Tunajua kwamba wewe ni Muhammad, babako Abdallah. Rasulullah inatoka wapi? Mtume kaambia Ali, futa kilima cha Rasulullah. Kaambia Rasulullah, mbona tunakubali udhalilifu? Akamwambia futa. Rasulullah, unakubali udhalilifu? Mtume akasema futa. Alipoona Waislamu ni wazito, Mtume akasema nionyesheni kilima cha Rasulullah. Akaonyeshwa, akakipiga mstari, kwa sababu Mtume kana la yaqra wala yaktub. Hiki kilima cha Rasulullah kakipiga mstari, kakifuta. Kilima cha Muhammadur Rasulullah kimefutwa katika mikataba, lakini Mwenyezi Mungu anasema laqad sadaqa Allahu rasuluhu ruya bilhaq la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Qad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ruusakum wa muqassirin. Mwisho wa aya hizi nasema Muhammadur Rasulullah. Kilima cha Muhammadur Rasulullah kikaletwa katika Quran, kikaandikwa, kikatulia mpaka siku ya Kiyama. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq. Mwisho Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hata mkifuta kilima hichi kitabakia kinasomwa na Waislamu mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni neema ambazo Mtume saa sallam alikuwa anarudisha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kwamba hasahau mema anayofanyiwa. Sayyidina Suleiman pia alionyesha mifano hai katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sayyidina Suleiman anasema ya Rabbi, hizi ni neema kwamba mimi nasikia lugha za ndege, za wanyama, za wadudu. Tuwezeshe kushukuru neema yako, tusiwe ni wenye kusahau neema hizi ambazo umetuneemesha. Mwenyezi Mungu akitupa neema, basi ni haki kwetu sisi tushukuru neema hizo, na tukishukuru neema hizo Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum. Ndugu zangu Waislamu, njoni tuongelee leo khuluqul wafa, adamu nisyani aljamil, mtu kutosahau uzuri, mtu kutosahau jambo. Na moja katika mambo ambayo yanaonyesha wazi kwamba jambo ambalo binadamu hapaswi kulisahau ni neema za Mungu zinazoshuka katika kichwa chake kila siku kuchao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakuna neema zozote zinazokushukieni enyi wanadamu isipokuwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akisema kwamba mimi nirudishe shukrani gani kwa Mungu? Nimemwomba anipe kazi miaka 10 hajanipa. Nitarudisha shukrani gani kwa Mungu? Kwani kuna yepi ambayo mimi nayaona ni mazuri Mungu kanipa ili nirudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu au nisisahau mazuri hayo? Vipi niwe wafiyu kwa Mwenyezi Mungu? Kwani tumeahidiana kitu gani mimi na Mungu? Wewe utakuwa mwanadamu unaitwa muflis, umefilisika kifikra, kwa sababu kuja kwako hapa ulimwenguni basi umekuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wako. Umekuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, na unalolifanya lolote liwe dogo au zuri au kubwa au baya, hizo nguvu unalofanya Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa. Kwa hiyo lazima tabia ya alwafa iwepo katika jamii yetu. Alwafau ma Allah, Kutosahau aliyoyatenda Mwenyezi Mungu au kuwa na tabia ya kulipa alokuwa Mwenyezi Mungu anakudai au madeni ambayo yamefungamana nawe na Mwenyezi Mungu, au kutosahau mazuri aliyokutendea Mwenyezi Mungu. Tabia hii inatupeleka katika baadhi ya maneno tunayoyasoma katika Qur'an kwamba iwapo mtu hatokuwa mtekelezaji wa ahadi, na hasa ahadi alizompa Mwenyezi Mungu, au mtu hatokuwa na tabia ya kutekeleza mazuri aliyotendewa na Mwenyezi Mungu kwa kuyashukuru, anakuwa kiumbe dhaifu, kiumbe naqis katika imani yake, anakuwa kiumbe ambaye watu wanapokuwa na kiumbe huyu katika maisha yao ya kila siku watapata kwamba ni aina mbaya sana ya kiumbe wanayokuwa wameamiliana naye katika maisha ya kila siku, kwa sababu amekosa tabia ya alwafa. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, hakika wale wanaokuvoti, wanaokufuata ewe Muhammad, wanaokuunga mkono ewe Muhammad, hakika wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao, yani msaada wa Mungu uko juu yao, nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, mwenye kutoa ahadi hii akaivunja, asishukuru neema za Mungu, asitekeleze ahadi zake alizotoa mbele ya Mungu, ajue kwamba madhara yanarudi katika nafsi yake. Waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kikaja kilma cha alwafa, waman awfa bima ahada alayhi Allah, yeyote atakayetekeleza alwafa wa kulipa ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemfanyia, wa kutekeleza ahadi yake alomwahidi Mwenyezi Mungu, wa kutosahau mazuri aliyotendewa na Mungu, akitekeleza, fasayutihi ajran adhiman, Mwenyezi Mungu mja huyu atampa ujira mkubwa, ambao mjira huo mkubwa huo anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu ulivyo. Kwani Mungu akisema mkubwa, si hatuwezi kusema ni kiasi gani, tani 100 au alfu au milioni. Allah ndo anajua ujira mkubwa umekaa vipi. Nini ujira mkubwa huo umesababishwa na wewe kuwa na khuluqu, faman awfa bima ahada alaihi Allah. Sasa je, tufikirie kuanzia tulipokuwa katika ulimwengu, tuna akili zetu, ni mara ngapi tumeyatekeleza yale tuliyomwahidi Mwenyezi Mungu, na ni mazuri mangapi aliyotutendea Mwenyezi Mungu ambayo hatujayasahau, tunayakumbuka. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kaifa ashkuruka wa shukri laka ni'matun ukhra tahtaju ila shukri. Ya Rabbi, nitakushukuru vipi mimi mpaka niwe hakika nimekushukuru, wakati kule kusema kwangu alhamdulillah ni neema nyingine ambayo inahitaji nayo kushukuru vile vile. Musa amejua kwamba hizi ni neema za Mungu ambazo haziwezi kushukurika kama utataka hasa kuzishukuru, kwa sababu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mungu hamuwezi kuzidhibiti idadi yake. Hawa waja wa Mungu wameyatambua hayo, wakaishi vizuri katika ulimwengu. Nitakushukuru vipi ya Rab, wakati hata shukrani zangu ni neema nyingine inahitaji shukrani? Allah akamwambia, ya Musa, man arafa dhalika faqad shakarani, usijali, atakayejua hilo katika uhai wake wote kwamba hata kushukuru ni neema inayohitaji shukrani, huyo ameshanishukuru. Ana haja hata kusema alhamdulillah, maadamu anajua kwamba Mungu, kushukuru kwangu ni neema ulionipa, nimeafikiwa. Wala haula wala quwwata illa billah. Hata shukrani yako kusema alhamdulillah, kama si taufiki ya Mungu huwezi kusema alhamdulillah, lakini umesema kwa sababu Mungu amekuafikia. Sasa hata alhamdulillah yako ni neema nyingine. Sasa itashukuriwa na nini hiyo alhamdulillah, kama alhamdulillah yenyewe ni kiungo cha kushukuru neema ya Mungu? Basi ni mambo makubwa yanayotufungamana sisi na neema za Mungu ambazo leo tumesahau shukrani zake. Na dalili ya kwamba tumesahau shukrani zake, hatujarudisha uzuri wake, Hatujakuwa wenye kutekeleza ahadi zetu. Dalili ya hakika ni kwamba sisi hatutaki kufanya ibada. Sisi tunasahau amri alizotuamrisha Mwenyezi Mungu. Sisi tunasahau malengo ambayo tumeletwa katika huu ulimwengu. Lengo letu nini? Wengi tunafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya kustarehe. Ndio maana mtu anaambia niache nistarehe, niache nitumie wakati wangu, niache nitumie pesa zangu, niache nitumie uzuri wangu, niache nitumie mali yangu, niache nitumie cheo changu, niache, niache, niache mpaka mwisho wa niache zote. Lakini unasahau lengo lako la wewe kuja hapa ulimwenguni kitu gani? Lengo ni nini Waislamu? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukifanya ibada umekumbuka na kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alituuliza, alastu birabbikum, mimi si mola wenu? Wakasema naam, bala, wewe ni mola wetu kabisa. Sasa msiende huko ulimwenguni mkakataa kwamba mimi si mola wenu. Tumekuja hapa tumekataa kwamba mola ni mola wetu. Mimi si ndo Mungu wenu? Mkasema bala, ndivyo ilivyo, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mola wetu. Msiende ulimwenguni mkasema si hatuyajui haya. Msiende kumfuata Ibilisi, huyu si ni adui yenu na baba yenu tulimuonyesha. Ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Huyu ni adui yenu wewe na mkeo, wewe na mkeo na wanao nyote adui yenu Ibilisi, msimfanye ndo rafiki. Hatukuyasahau haya, leo tumeyasahau. Ibilisi ndo waliyuna, Mwenyezi Mungu ni adui yetu, Ibilisi ndo rafiki yetu. Ibada hatuzifanyi, amri zake hatuzitekelezi. Sasa ili uitwe kwamba wewe una khuluku na tabia ya wafaa kwa Mwenyezi Mungu, lazima uwe na mambo matatu unayafanya: al-imanu billah wal-amalu bima amaraka bihi wajtinabu amma nahaka anhu wal-ikhlasu fil amal. Mambo matatu haya ni mihwar inayomwonyesha mja ametekeleza ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu, japo atakuwa mpungufu kwa udhaifu wa kibinadamu, lakini amesimama kwa kadri ya uwezo wake na hakusahau zuri alilotendewa na Mola wake ambalo yeye anafurahia hapa ulimwenguni kwa njia moja au nyingine. Imanu bihi, muamini Mwenyezi Mungu. Alamalu, tenda kazi, amali njema, yale ambayo Mungu amekuamrisha, jiepushe na yale ambayo Mungu amekukataza. La mwisho, kuwa na ikhlas katika amali zako, uwe unatenda haya kwa sababu ya Mungu peke yake, hakuna mwingine yeyote. Lakini leo haya mambo iman zinaregarega, alamal ndo hivyo hivyo, ikhlas ndo kabisa. Kwani inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaona tuna mabadiliko makubwa. Misikiti yetu inakuwa haitoshi kwa sala, misikiti yetu inakuwa inavuma kwa watu, lakini ikiondoka inakuwa hakuna tena ibada. Ramadhani imeondoka pamoja na ibada yake, kwa maana kwamba hii ibada sio ikhlas lillah, ibada ni kwa ajili ya Ramadhan, na Ramadhani ikiondoka basi ibada nayo imeondoka. Lakini Mungu yule alosema sali haondoki, yupo, hafi, anaendelea kuwepo milele. Kwa nini uondoke katika ibada baada ya kuondoka Ramadhan? Ikhlas haikuwepo. Kwa nini usali baada ya kwamba unaona watu wanakuona ndo unasali? Kwa nini iwe inakupendeza sana wewe watu wakijua kwamba umefanya amali fulani na unagombania hasa, nataka hii kazi ionekane katika television, nataka hii kazi ionekane katika magazeti, nataka hii kazi ionekane na watu wa hapa na wa mbali, kila mmoja ajue kama mimi nimefanya. Vyombo vyote vya habari vyo vimepata habari. Nia yako inawezekana ukasema kionekane hichi kitu, lakini nia yake sio kwamba ionekane riaan, kwa sababu tunaambiwa rubba amalin saghirin tukabbiruhu niyya, huenda ikawa amali ni ndogo lakini imekuzwa na nia yako. Wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya, na mara nyingine project kubwa ya amali ikadogoshwa na nia yako. Sasa nia ndio itakayofanya kazi. Unaweza kuita vyombo vya habari vyote vya ulimwengu mzima, lakini ikawa sio riaan abadan, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Nia yako ni nini wewe Muislamu? Sasa alamalu alikhlasu fil amal, amali lazima itekelezwe ili ukumbuke ahadi ulioitekeleza, ulioiahidi kwa Mwenyezi Mungu na kuitekeleza. Ukifanya hivyo umetekeleza na umelipa mazuri ambayo Mungu amekutekelezea. Angalia katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliosifiwa na Mungu akafurahi nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ilitokea wakati wa Mtume baada ya vita vya Badri, wengine masahaba walisikitika sana kwa kuwa hawakuhudhuria katika vita vya Badri. Wenzao wamepata karama kubwa. Mmoja akaapa akasema, wallahi nilikuwa musafiri wakati wa vita vya Badri, lakini Mwenyezi Mungu akinishuhudisha kabla ya kufa kwangu, maarakatan baina almuslimina walkufar la yarayanna Allahu minni balaan hasana, na muahidi Mungu ataona mambo mazuri kutoka kwangu siku hiyo, ikiwa sisi na makafiri wajhan biwajh, Mungu ataona mambo ambayo ni makubwa. Wallahi nitafanya mambo siku hiyo, tanusuru dini ya Mungu, tapigana vita mimi, nitakuwa katika hali ya mstari wa mbele katika kupigania dini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapo ni ahadi hiyo, ahadi imeshaweka, na ahadi yenyewe hakuniwekea mimi wala wewe, amemwekea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamurru al-ayyam wayaltaqi almuslimuna bilkuffar yauma Uhud. Siku zikapita, masiku yakapita, Waislamu wakaja wakawa uso kwa uso na makafiri siku ya vita vya Uhud. Muislamu huyu alioweka ahadi akawa naye yumo katika jeshi la Waislamu waliokwenda kupigana na makafiri. Jina lake Anas ibn Nadri radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Anas ibn Nadri akajiambia ndani ya roho yake, ile siku nilomwahidi Mungu leo imefika, leo ndo siku ya kutekeleza ahadi hiyo. Kwani Mwenyezi Mungu anafurahi watu wanapokuwa katika indama taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna, wakati ndimi zimetulia, panga ndo zinazungumza. Mungu anafurahia kwa watu hawa mujahidin. Vita vilipoanza, basi alionekana anapigana kwa hamasa ya hali ya juu. Anas ibn Nadri akawa anapigana mpaka Waislamu waliposhindwa baada ya kuasi amri ya Mtume. Kwani Mtume alitoa amri katika vita vya Uhud, la tatruku ljabala sawaan intasarna am huzimna, Waislamu msiache jabali tukishinda au tukishindwa, kwani sisi tuko hapa kwa amri ya Mungu na amri ya Mtume, na mkikaa katika jabali hilo tutashinda. Kwa hiyo msiliache. Watu 50 wakaekwa pale kwa uongozi wa Abdullah ibn Jubairi radhiyallahu ta'ala anhu. Baadaye Waislamu walipoona wanaanza kushinda, wanaokota ngawira, wale watu 50 katika jabali wakashuka, wakabaki watu 10 tu. Walipoanza kuasi amri ya Mtume, ndipo kipigo kikubwa kilipoandama Waislamu. Idh tusiduna wala talwuna ala ahadin warrasulu yad'ukum fi ukhrakum faathabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum. Hizi ni aya zilizoshuka katika vita vya Uhud, vita ambavyo Waislamu walipata shida, Mtume akapata tabu ya kuvunjwa meno yake, kujeruhiwa, na Waislamu wakauawa baadhi yao, mpaka wakawa wanaanza kukimbia katika ardhi al-ma'araka. Wanakimbia, makafiri wanawakimbiza nyuma ya migongo yao kwa kuwapiga Waislamu. Angalia hii amri walioasi ndio imesababisha mambo haya yote. Sisi leo tumeasi amri ngapi? Alafu tunasema maisha yamekuwa magumu. Amri moja tu ilisababisha sahaba hali ikawa ngumu kweli kweli katika vita. Waislamu wanakwenda kushoto, Anas ibn Nadhr anakwenda kulia, wenzake wanakimbia, yeye anarudi kule ambako wanatoka Waislamu. Saad ibn Muadh anamuuliza, ila aina ya Anas, unakwenda wapi? Watu wanakwenda huku, mbona unaenda huko wewe? Akasema, ninakuja hapa leo kutekeleza ahadi yangu nilompa Mwenyezi Mungu. Wallahi innani ashummu raihata aljannati duna Uhud, mimi hapa nilipo nasikia harufu ya peponi, sisikia harufu ya Uhud. Harufu inayonijia mimi nasikia harufu ya pepo tu. Nyie mnakwenda, nendeni, mimi nakwenda huko waliko makafiri. Faqatala hatta kutil, bwana huyu akapigana vita Kwa uhodari wa hali ya juu mpaka akauawa. Sakata shahidan, kafa shahidi. Anasema mpaka Waislamu walipomaliza ile kuwatafuta mashahidi wao hawakuweza kumtambua uso wake ulivyochafuka kwa dharbati saif na ta'natan birumh, ile mikuki na panga zimechafua uso wake mpaka huwezi kumtambua huyu ni nani. Tena zaidi ya 80 kovu zake za panga na mikuki na panga, watu wameshindwa kumjua huyu nani. Anasema amekuja ukhti yake amemtambua kwa alama zilizokuwa katika vidole vyake, akasema huyu ni ndugu yangu Anas ibn Nadr. Sasa huyu ahadi yake imeitekeleza katika hali kama hiyo. Mungu atamwacha? Mungu hamwachi. Ikashuka maneno matukufu, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, katika Waislamu wapo wanaume wa kweli ambao sio wa mchezo. Katika Waislamu, miongoni mwao Waislamu wapo wanaume wa kweli ambao hawana mchezo, wakisema wanatekeleza, na hata iwe ni hatari kiasi gani kwa wao hawabali, kwa sababu hawaoni unaloliona wewe, wanaona mbali. Miongoni mwao Anas ibn Nadr. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha, wamepitisha, wametekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba watayafanya, leo wameyafanya mbele ya watu wote wanaona. Mimi na wewe tuna mangapi tumemwahidi Mungu? Siku ngapi? Fikiria, tuvuta fikra zako nyuma huko miaka 10, 15, 20 iliyopita mpaka leo. Je, ukuahidi chochote kwa Mungu? Na je, umetekeleza ulichoahidi? Je, ukutekeleza? Kwa nini ukutekeleza? Imani yako imekuwaje? Minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Miongoni mwao Waislamu rijal, miongoni mwao qada nahbahu, qada waqtahu, amemaliza wakati wake katika kutekeleza na ameshachukua shahada kama Sayyiduna Hamza na wengineo ambao wametajwa. Basi wengine wanasubiri, na huyu Anas ibn Nadhr naye vile vile amekwenda. Aya hizi zimeshuka baada ya kufa Anas ibn Nadhr. Minhum man qada nahbahu, mthali Anas ibn Nadhr na Hamza na wengineo akina Sayyidina Suhaib, na hawa wote Mwenyezi Mungu ametambua juhudi zao. Wama badalu tabdila, hawana mabadiliko kwamba sasa ahadi nilitoa kweli, lakini hapa mambo sasa hivi ni mazito. Iwe ahadi aliyotoa hata kama ni sacrifice kwake, maadamu itamridhisha Mwenyezi Mungu atatekeleza tu. Ma badalu, hakuna tabdili. Najua kwamba watu huweka ahadi baadaye wakabadilika. Anasema tajiri mmoja alihudhuria darsa ya zaka. Shekhe mmoja akawa anasherehesha zaka, akataja aya kubwa, walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim yauma yuhma alaiha, mali zao zitakuwa kama chombo, watapigwa nazo pasi siku ya Kiyama kama hawazitoi zaka. Tajiri akasema hii hatari. Akamwambia accountant wake, chief accountant, piga hesabu tunadaiwa kiasi gani, miaka sasa hivi imepita 5 hatujatoa zaka. Accountant akapiga hesabu mamilioni ya pesa. Tajiri akasema tutatoa, maadamu hali kama hiyo, wallahi tutatoa. Akatoa ahadi kwa watatoa. Baada ya siku mbili tatu, sasa zishatolewa benki pesa, sasa zikatolewe kwa watu. Akasema nimeghairi, nitatoa mwaka ujao. Amebadilika, sio mchezo. Sasa hapa sio mali, roho yake mtu, na ameiacha imetoka. Kila mtu anaipenda mali yake, kila mtu anaipenda roho yake. Ni vitu ghali kweli kweli hivi katika umri wa binadamu. Shahidi yudahi biruhihi walmujahidu fi sabilillah yudahi bimalihi wa anta ayuha almuslim tudahi biwaktik. Sote tuna sacrifice. Alokuwa na nafsi anatoa nafsi yake kafara kwa Mwenyezi Mungu. Alokuwa na mali anatoa mali yake kafara na sacrifice mali yake. Alokuwa hana mali anatoa ilmu yake na sacrifice. Alokuwa hana ilmu anatoa wakati wake. Wewe sasa hivi umetoa wakati wako, umesacrifice, umetoa wakati wako kwa ajili ya Allah subhanahu, inahitaji kusacrifice, na zote ni ahadi.
Mimi ikifika Ramadhani, ni wangapi msema wallahi sitoacha hata tarawehe moja? Unasali mbili tu, au hiyo moja ambayo umesema hutoacha hata moja ndio unayoisali mwezi mzima, unapita bardan wa salama. Ni wangapi katika sisi tunatoa ahadi hizo? Ni wengi. Mimi sitoacha hata vikao vya kheri. Nikifika Ramadhani nitasoma na kuahidi, ninamwahidi Allah nitasoma juzu 30 zote, kila siku juzu moja. Mpaka sasa hivi aya 10 hujafikisha. Na ahadi kama hizo unatoa, lakini huzioni kwamba zina kima wala thamani, na ulompa ahadi hiyo ni Mwenyezi Mungu Rafiu samai bila amali. Waangalie wanaume walikuwa wanatoa ahadi kweli na wanatekeleza. Minal mu'minina rijalun, na tukitaka kuwa kama wao, maana tumeambiwa tujifananishe. Najua kwamba ahadi zetu zimekuwa dhaifu, najua kwamba sisi ni madhaifu, lakini tumeambiwa fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni kama hamtokuwa kama wao. Kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Washairi wetu walikuwa na hekima, na mimi nawapenda washairi kwa sababu wana message zinafika, na sio mimi tu, umma wa Kiislamu unapenda. Hata Mtume alikuwa akiwapenda washairi. Siku Mtume saa salam alikuwa katika ardhi ya Makka amekuja kufanya haji, na watu kutoka Madina walikuwa wamesilimu upya wamekuja, na nuqabaa wameenda kwa Mtume. Walikuja watu wawili waliotumwa na wale nuqabaa kutoka Madina kwenda kutafuta Mtume yuko wapi, ili watu wapate kuja kumuona Mtume. Katika watu wawili yale, mmoja alikuwepo Said ibn Malik ambaye alikuwa ni shair kutoka Madina, na Mtume alikuwa anamjua kabla ya kuja kwake. Basi alipojiintroduce yule mmoja anasema mimi ni fulani ya Rasulullah. Mwingine akasema ana ibn Malik ya Rasulullah, mimi ni yule Ibn Malik unayemsikia. Mtume akanyanyuka akasema ashair, yule mshairi. Akasema ndiye ya Rasulullah. Manake Mtume alikuwa anasikia habari zake. Shairi wakati huo ni kama mfano wa gazeti leo, mshairi mmoja, au ni kama mfano wa channel ya television wakati wa Mtume. Leo hivi vyombo hivi vya habari vinapeleka message mbali sana. Sasa wakati huo hakuna television, hakuna gazeti, hakuna chombo chochote cha habari. Washairi ndio walikuwa wanasimama mahala pa vyombo vya habari. Sasa Mtume alikuwa akitaka habari ienee, anamtumia mshairi na itafika tu. Na ndio maana alikuja bwana mmoja amesilimu, Mtume akawa anamfundisha sala. Yule bwana mzito wa kufahamu, akaambia sala vipindi vitano ya Rasulullah. Vitano wakati gani? Akaambia dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri. Umefahamu? Kumbe sijafahamu ya Rasulullah. Hata vipindi ufahamu? Mmoja mshairi akasema, Rasulullah, mwache mimi nitamfundisha. Mshairi akamwambia nitamfundisha mimi ya Rasulullah. Akamwambia mfundishe. Akamwambia inna salata arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu alfajri la tudayya. Kamtolea mashairi, inna salata arba'un fa arba, sala ni rakaa nne alafu nne, thumma thalathu ba'dahunna arba, kisha rakaa tatu baada yake rakaa nne, thumma salatu alfajri la tudayya. Umefahamu? Ndiyo, nimefahamu. Katolewa mashairi kidogo, kasema basi tayari nimeshakaa. Yani ushairi unapeleka ujumbe, na ndio maana watoto wanaposomeshwa kwa njia ya mashairi kuna vitu vinakaa havitoki milele mpaka kufa kwake, kwa sababu amehifadhishwa kwa kuimba kama kasuku. Basi yule bwana aliposikia kwa njia ya ushairi akasema tayari nimefahamu. Washairi hao na kazi zao kama hiyo. Lakini leo washairi wetu hamu yao ni dunia peke yake, hamu yao sio dini. Laitani ingekuwa washairi wanapigania dini kama vile dunia wanavyoipigania, basi leo sisi ingekuwa wametupeleka mbali. Sio mashehe tu, sio ulama tu, sio madaktari tu, hata washairi wanahitajika katika umma wa Kiislamu kama alivyowahitaji Mtume swalla salam. Mtume alikuwa na washairi wake, alikuwepo shairi special anaitwa Shairu Rasulillah Hasan ibn Thabit, mshairi wa Mtume. Mtume akiombea wajibu Hasan, Hasan anajiandaa na wajibu wa shairi zake. Imejulikana, iko sura kamili katika Qur'an inaitwa Suratu Shuara, sura ya washairi.
Mwenyezi Mungu anawabomu washairi, anasema washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, kazi yao ni kuhemkwa, wa annahum yaquluna ma la yafalun, na kazi yao ni kusema wasioyatenda washairi. Sasa usema mie sili silali, ukifika ukiuliza unaambia bado kalala. Mie sili, tonge lake kubwa moja ukiliangalia uzito wake, na akasema hali yaquluna ma la yafalu illa alladhina amanu, lakini kafanya kuna watu ambao ni washairi Waislamu, hao ni Waislamu wanayatenda wanaoyafanya, wanafanya kazi zao, na tunawahitaji katika kila usuri wanapatikana hao. Na katika siku za karibuni hapa Misri kulitoa washairi wawili wakubwa, mmoja akiitwa Ahmad Shauqi, Amiru Shuara laqabi yake, na mwingine akiitwa Hafiz Ibrahim, Shairu Nail. Kila mmoja ana lakabi yake, na walikuwa ni kama wababe wawili katika zama moja. Unajua, wakipatikana watu wawili wazito wakati mmoja, kunakuwa kuna faudha huko mitaani, na kila mmoja anakuwa na sapoti yake upande wake, kama vile timu za mpira au hata vyama vya taarab au mfano wowote unaojua wewe, lakini wakipatikana wawili inakuwa kuna nini, competition ya hali ya juu. Basi Shauqi, sisi tunajua mambo makubwa aliyoyafanya. Kasida hizi zote ambazo wengi tunapenda kuzisikia, Ahmad Shauqi, Hafiz Ibrahim, maneno matukufu makubwa aliyoyakuwa amesaidia umma wa Kiislamu kwa kueneza Aqsa, leo inatetewa kwa shairi vile vile. Sasa Hafiz Ibrahim walikuwa kisiku wanagombana kidogo na Ahmad Shauqi. Ilifika wakati mmoja Shauqi hakufurahi alipoambiwa kwamba wewe na Hafiz Ibrahim nyote mko mahala pamoja katika wadhifa na nyote cheo chenu ni kimoja, hakuna anayemshinda mwingine. Kama wewe ni namba moja na Ibrahim, Hafiz Ibrahim ni namba moja. Shauqi akasema la, mimi na Hafiz Ibrahim hatuwezi kuwa pamoja. Kisha Ahmad masema Muhammad Hassanin Heikal akaandika quotation moja, akaandika katika gazeti akasema, Shauqi wa Hafidh, hawa washairi wetu tunaojigamba nao leo katika karne hii ya 20 ni Hafidh na Shauqi. Shauqi akasema, alam tara anna saifa yanqusu qadruhu in qila anna saifa khairun min alasa. Akasema, tizameni jamani, fimbo na upanga. Mtu ukimwona anakamata upanga alafu anatangaza huu upanga jamani ni mkali kuliko fimbo, huwa anaukosea heshima upanga. Yani mimi mnanifananisha kama Hafiz Ibrahim, hamuoni kwamba mnaniondoshea heshima yangu? Kwa sababu gani? Mimi na yeye vitu viwili tofauti. Basi Hafiz Ibrahim akajua mwenzangu ameteleza kidogo, anasema alam tara anna saifa yanqusu qadruhu in qila anna saifa khairun min alasa. Unatangazia watu upanga ni bora kuliko fimbo, watu wanajua, hawana haja ya kuambiwa upanga ni bora kuliko fimbo. Kutokea zamani watu wanajua. Hafiz Ibrahim akasemaje? Wa auda'tu lilinsani walkalbi wadi'atan, mi nimemwekea mbwa na binadamu amana. Fadayaa linsanu walkalbu hafidh, binadamu akapoteza amana, lakini mbwa akaihifadhi. Lakini baina qausaini, yeye ndo hafidh, kajifanya kama yeye ndo mbwa. Walkalbu hafidh, binadamu alikuwa na akili kapoteza amana, mbwa alikuwa ni mnyama kahifadhi amana. Basi Shauqi aliposikia akasema, wallahi amenishinda Shauqi Ahmad Hafiz Ibrahim. Yaquluna anna shauqa narun wa law'atun fama bahlu alyawma asbaha shauqi barida. Basi hawa ni miongoni mwa washairi wetu ambao wamepeleka mbele Uislamu kwa shairi zao. Nasema haya kwa sababu washairi wamejaa hapa Unguja, ni wengi. Laitani nao wangefanya kitu katika ushairi wao kwa ajili ya kupeleka mbele la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kila mmoja anaipigania dini kwa uwezo wake na kwa wadhifa wake. Mwandishi atumie kalamu yake, hata mtu wa masrahia, mtu wa komedi atumie kwa ajili ya kupeleka dini mbele yake, sio kwa sababu ya kuchafua dini. Mtu wa magazeti apeleke dini mbele kwa magazeti yake. Mtu wa wadhifa wowote aliokuwa nao atumikie Uislamu kwa wadhifa wake. Lakini leo imekuwa Wadhifa uliokuwa nao umepewa na umma, na kwa ndo sababu ya kuvuruga mila yao, akhlaqi zao, dini yao, maisha yao, kwa sababu umefika mahali ambapo ni pakubwa, watu wote wanakutizama. Itakuwa ni amana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utaulizwa. Hata mshairi utaulizwa, ulifanya nini kwa ushairi wako? Mungu alikupa neema ya utungaji. Sio sote tunaojua kutunga. Kuna mtu anaweza kutoa mashairi kichwani tu, sio kukaa akakesha akatunga. Sasa utakwenda kuulizwa, ulikuwa ukitoa hii kichwani wewe, hapo hapo ghafla ghafla moja unawatolea watu mashairi kwa mnasaba wa tukio linalotokea pale. Ni neema kubwa kutoka kwa Mungu. Ulifanyia nini Uislamu wako mashairi yako hayo? Au kazi yako kubeza watu, kutukana watu, kuwa encourage watu kufanya machafu, kukatana mapande? Ulitumia vipi neema hiyo? Mungu anasema, Mtume anasema hatutoondoka katika mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka tuulizwe mambo manne. Miongoni mwa hayo life yako yote, na ndani ya life na ushairi wako umo ndani. Sasa kama kazi yako ushairi wako kutukana tu, basi utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kitu kwa sababu ya kupeleka dini yako mbele. Ikhwata al-iman, minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa hao alikuwepo Sayyidina Anas ibn Nadr. Lakini upande mwingine kuna wengine walikuwa wametoa ahadi kwa Mungu lakini hawakutekeleza. Miongoni mwao wanafiki waliotajwa katika Suratu Tauba, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bih. Watu walisema Mungu ukinipa hivi nitafanya hivi, mi dhaifu tu, lakini ikifika siku Mungu akinipa kama fulani alivyopewa, na hapa na mimi nitafanya hivi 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 hivi. Nadhani kama hii iko kwa wengi miongoni mwetu. Mi sina elimu tu, lakini nikipata elimu nitaweka na mie darsa. Mi sina mali tu, nikipata nitajenga msikiti. Mi sina tu, lakini nikipata nitafanya. Maana kile kitu unachokiona mbele yako unasema na mimi naahidi ya Rabbi, nikipata nitafanya. Na yupo mmoja wakati wa Mtume aliahidi kwa maana akipata atafanya. Mungu akampa. Alipopata sasa akamwambia umefika wakati wa kutekeleza. Akasema, bwana mie mlinisikia wapi? Hakuna mtu mwingine mwenye kustahiki kufuatwa isipokuwa mie. Falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bih, walipopewa fadla na Mwenyezi Mungu wakafanya ubakhili mkubwa, wakapa mgongo. Ubakhili wa nafsi, ubakhili wa roho. Mtume anasema ayu dain adwa min albukhl, ni ugonjwa gani uliokosa dawa ambao ni ugonjwa sugu kama ubakhili? Hakuna, kwa sababu ubakhili dawa yake ni kutoa. Sasa kutoa hutaki, utapewa lini? Na Mwenyezi Mungu anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama. Wasidhani wale ambao wamepewa fadla, na fadla ni mali. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tafuteni mali riziki. Wale waliopewa fadla wakafanya ubakhili, wasidhani kwamba Mungu anawapenda ndio maana kawapa. Sayutawaquna, kwa ubakhili wao itachukuliwa kama ndoana kwa samaki hiyo mali yao, wao wanabururwa katika moto wa Jahannam kwa mali yao. Sayutawaquna ma bakhilu bi, bakhili. Sasa Mwenyezi Mungu anasema falamma atahum Allahu min fadli bakhilu bih, wakafanya ubakhili na mali wakazuia. Ni wangapi katika sisi tumepata tumefanya ubakhili? Ni wangapi katika sisi tumepata lakini bado tunasingizia ufukara, njia kwamba watu wasikuombe. Mie bwana sina kitu, mie bwana, mie ndo mdogo wao. Lakini laitani kungekuwa kunafunguliwa siri katika benki, mamilioni yako ya pesa alivyokaa, hatari kubwa. Wapo watu mpaka leo bado wanataka kuonekana mbele ya watu kwamba hawana kitu, ili kukiwa na shida msiende mkamwambia bwana tuna shida hivi, tuna shida hivi, tuna shida hivi. Bora nibakie hivi hivi watu wasipate kujua ninacho kitu. Mungu akimneemesha mja wake neema, anapenda kuona athari ya neema juu yake.
Mtume anasema neema Mungu amekupa, alafu wewe unaidharau neema ya Mungu ili watu wapate kusema kwamba huna kitu. Maana yake neema ya Mungu isionekane. Nini? Ubakhili. Ndio maana baba mmoja aliandamana na mwanawe mdogo tu hivi, wanakwenda zao barabarani, wakakuta jeneza inapita. Mwanamke analia, anajipiga kifua, anasema alana yadhhabuna bika, sasa mume wangu anakupeleka ila baitin, nyumba ambayo la firash, haina godoro, la ma, haina chakula, la sharab, haina kinywaji, la khubz, hata mkate hakuna. Yule mtoto kaambia baba, hao wanakwenda kwetu nyumbani hao. Kwa nini mtoto alisema vile? Kwa sababu baba huyu alikuwa bakhili, kitanda hanunui, mkate hanunui, maji hakuna nyumbani. Mama anasema mume wangu anapelekwa kaburini, hakuna chakula, hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna maji. Mtoto anasema wallahi yadhhabuna ila baitina, baba, haki ya Mungu anaenda nyumbani kwetu. Baba akasema, Mtume, kumbe ubakhili unafika hivi mpaka inafananishwa nyumba na kaburi. Concept ya mtoto alijua maiti anapelekwa nyumbani kwao, lakini mama alikuwa anasema anapelekwa kaburini, kwa sababu nyumbani kwao sifa zilizotajwa pale zinafanana na kwao. Chakula hakuna, baba hataki, pesa ziko hapa, watoto wanakufa njaa, hanunui kitu. Basi Mwenyezi Mungu anasema bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kwa tulichowapa. Nini natija yake? Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, akawapiga muhuri Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao. Maanake unaweza kufanya mambo lakini baadaye ukatubu, lakini ukishapigwa muhuri hautoki tena ule, wewe unakufa katika hali mbaya. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, tena ila yaumi yalqauna, mpaka siku ya Kiyama. Bima akhlafu llaha ma waadu, kwa sababu walikhalifu Mwenyezi Mungu walichomwahidi, walikhalifu. Sisi tumeahidi mangapi na tumekhalifu ahadi zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema hivi kwa sababu wengi sifa hizi tunazo, tumeshakwisha kuishi katika hayo muda mrefu, na tunaingia katika alamatul munafiq. Ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Na hii ndio nifaq ambayo inapeleka katika nifaqun akbar. Wanifaqu yanqasimu ila qismain, annifaqu al-asghar wanifaqu al-akbar. Unafiki mdogo ambao ni hatari na unafiki mkubwa ambao mahala pake ni motoni. Huu mdogo ndo unapeleka katika ukubwa. Nifaqun asghar ndo kutoa ahadi usitimize, ndo kuaminiwa usiwe mwaminifu, kusema ukasema uongo. Nifaqu kubwa anasema ni yule mtu ambaye qalbuhu maliyan bilkufri wa lisanuhu yantiqu bishahadatain, ulimi wake unasema la ilaha illa Allah, lakini moyo wake una ukafiri mkubwa. Sasa ukishatekeleza hayo, umetekeleza ahadi, hutosahau uzuri kwa Mwenyezi Mungu. Alafu kuna kutosahau mazuri aliyoyafanya Mtume. Kaifa takunu wafiyan maa rasulillah, utatekelezaje ya Mtume? Sasa kutekeleza ya Mtume ni kwenda katika barnamiji ya maisha aliyokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza yale yote ambayo Mtume alitamani yawepo katika ulimwengu ukayatekeleza wewe. Abu Bakr ni Siddiq, siku alipokufa Mtume, baadaye alitangaza Abu Bakr, man kana lahu inda rasulillahi dainun, yeyote aliyekuwa na deni anamdai Mtume, falyatina, na aje. Jabir ibn Abdullah akakumbuka kuna siku aliandamana na Mtume, na Jabir alikuwa fukara, ana zaidi ya ndugu saba wa kike wanamtegemea. Sasa Mtume alikuwa analijua hilo, kaandamana naye siku moja, kaambia Jabir, wallahi sasa hivi sina kitu tu, lakin law jaa malu lbahraini laqasamtuhu laka, lingekuja mali kutoka Bahrain takugawia, wa a'taituka kadha, nikupe hivi, wa kadha na kadha wa kadha na kadha, nitakupa. Kataja mara tatu, kadha kadha kadha. Ikija mali kutoka Bahrain, basi wewe mtu wa mwanzo kukugawia kadha kadha kadha. Mtume alifariki kabla ya mali kutoka Bahrain haijafika. Alipokufa Mtume, kaingia Abu Bakri katika kuwa khalifa wa Waislamu, akatangaza alokuwa na deni anamdai Mtume aje. Watu wakaenda. Saa Jabiri akaenda akamwambia Abu Bakri, Mtume aliniambia siku moja, lau jaa malu lbahraini laqasamtu laka wala a'taituka hakadha kadha kadha. Mtume aliniambia hivyo, lakini Mtume alikufa hakunipa, kwa hiyo hiyo ni deni. Abu Bakri akamwambia sasa njoo.
Kuna chombo ndani yake kuna darahim zimejaa. Akamwambia, pigiza mbizi mikono yako, chukua. Akapiga mbizi mikono yake ndani ya chombo, akatoa, akahesabu Jabir, fa idha bi 500 dirham, kaona ni dirham 500. Jabir akaondoka, furaha imejaa. Abubakar akamrudisha, akamwambia khudh mithlaiha, chukua tena mara mbili ya ulizochukua. Akauliza ndiyo, mara mbili ya ulizochukua, mara mbili. Kaambia naam. Kwa nini? Kaambia Mtume alisema kadha kadha kadha, alisema mara tatu. Sasa na wewe chukua tena kadha kadha kadha, vile vile alivyosema Mtume, ili ihakikike lile alilolisema Mtume lisianguke. Jabiri akapenyeza mikono akachukua 500 ni 500 mara tatu, akaondoka na 1500 dirham. Huyo kenda zake akapata fulus. Lakini fulusi kwa wao zilikuwa hazibadilishi. Leo sisi wanatuambia huko barabarani, fulus yughayiru nufus, pesa zinabadilisha nafsi. Na kweli zamani ulikuwa hivi, sasa hivi umepata fulus, umebadilika, umemwambia mimi sifai kukaa katika mitaa hii, sio yangu kabisa. Limadha? Fulus yughayiru nufus. Kijabir hakubadilika, kupata 1500 dirham akaondoka zake. Abu Bakr akasema nimetekeleza aliloahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suraqa ibn Malik alikuwa na tamaa ya mali, ndio maana alisikia man ata bi Muhammadin hayyan au mayita, atakayemleta Muhammad yuko hai au amekufa atapata naqa, ngamia 100. Watu walikuwa wanamjua kwa tamaa zake, anapenda mali mpaka wenzake wakija pale wakimwambia tumeona watu, wanaambia sio Muhammad, ni watu wengine, wakulima fulani huko, ili wengine wasiende wakapata ngamia 100. Ikawa kama tabia yake. Na ukishakuwa na tabia fulani na vitendo vyake na dhana zake, inakuwa inamea kitu katika nyoyo. Ndio wanasema wanachuoni wa ilmu ya ilmu al-ijtima, wanasema idha saat af'alu al-mar'i saat dhununu, vitendo vya mtu vikiwa viovu hata dhana zake zinakuwa mbovu. Sasa kila kitu chake kinakuwa kibaya, kitakachopita katika nafsi yako kitakuwa kibaya, kwa sababu vitendo vyako vibaya. Ukiona mtu anafanya jambo, wewe utalitafsiri vyengine, tena vyengine sio vizuri, vibaya, kwa sababu wewe ndo mwenyewe kwa ubaya. Japo mtu kapita pale kabeba chupa ndani kuna mafuta ya taa, utasema gongo lile, kwa sababu wewe ndo mnywaji. Kapita pale kaandamana na shangazi yake, mwanamke wake, kwa sababu wewe ndo kazi yako. Hata pengine mtu kaandamana na binti yake mdogo, buda yule anapenda vitoto kweli kweli. Kwa nini kapita na kitoto kimoja hapa kidogo kidogo? Kwa sababu wewe ndo kazi yako. Ndio maana dhana zako zinakuwa mbaya mbaya. Kwa sababu gani? Ile imekuwa kama khuluqi yake. Anasema bwana mmoja alikwenda kuzuru mgonjwa jirani. Alipofika yule mgonjwa alikuwa yuko katika sakratil maut. Basi mkewe kakamata mikono hivi, anasema mali ba'daka ya zawji, analia, mali ba'daka ya zawji, mali ba'daka ya zawji, mimi nitakwenda kwa nani baada yako wewe? Wageni wale waliohudhuria pale sakratil maut, mmoja akamkonyeza akamwambia, usiwe na shida, akifa huyo mie ni. Basi yule bwana kafa. Alipokaa alimaliza eda, kenda kwa yule bwana alomwambia kwanza, kamuoa, kaishi. Yule bwana na yeye siku alipokuwa katika sakaratil maut, akaa roho inavutwa. Yule bibi analia, mali ba'daka ya zauji, nani tena atakuja baada yangu mie? Yule bwana aliposikia vile, alikuwa yuko katika sakratil maut, akanyanyuka akawa anatizama wageni wote waliohudhuria pale, asije mmoja akamfanyia kama alivyo. Sasa wewe unakufa, si uache tena ma? Najua mke wangu akiambiwa tu atakwenda, akanyanyuka kana anasema asinyanyue mkono isipokuwa mwanawe aliyomzaa. Anakufa lakini hataki mwanamke aende kwa mtu mwingine, anataka aandamane naye, labda aende zake kaburini. Na wanawake tukiishi nao, wengine inakuwa ni sababu ya kupata saada, wengine inakuwa ni sababu ya kupata hilaki, wengine inakuwa ni sababu ya kupata mema katika ulimwengu, wengine inakuwa ndo sababu ya, kwa sababu mwanamke ndani yake ana mambo makubwa. Haya ni mambo mazito katika ulimwengu tunayoyaishi. Ndio maana bwana mmoja alikuwa anaishi, usione watu wengine wanakaa na wake zao. Kuna watu wengine wanasema bwana, mie najua kuoa sijui kuacha.
Lakini mantiki alhaqi katika moyo wake anatamani huyu mke atakufa lini astarehe naye. Hamwachi, lakini anatamani atakufa lini. Bwana mmoja anamwambia mkewe, mke wangu, unajua in mutu tazawwaj bijarina fulani, nikifa siku yoyote, wasia wangu kama nataka kuwa mke mzuri kwangu, olewa na jirani yetu fulani fulani. Mke kashangaa, kwa nini unaniambia hivyo? Akamwambia, kwa sababu siku moja alinichiti akanighishi, sasa nataka iwe ni adhabu baada ya mimi kufa upate mke wewe kama huyu. Maanake kafanya mkewe ni chombo cha kuwakomoa watu. Sasa mimi nikifa kaolewe na fulani. Kwa nini? Anambia aliniudhi sana siku moja, sasa nataka kumkomoa. Anataka kumkomoa kwamba anajua akioa huyu atakomolewa tu. Anataka kufanya mkewe ni chombo cha kuwakomoa watu. Sasa siku zote hizo ziko pamoja naye, kwa nini asimwambie? Anavumilia, lakini ana hakika ukija ukimpata huyu utakomoka moja kwa moja. Ikhwata al-iman, Sayyidina Suraqa ibn Maliki kabla hajawa Muislamu anakwenda Mtume anamwambia, ya Suraqa, irji, rudi zako, wakaanna siwara Kisra baina yadai, mimi naziona bangili za Kisra umezihodhi wewe, rudi zako utapata bangili hizo za thamani kubwa, usiwe na tamaa ya ngamia 100, mali utapata tu kwa uwezo wa Mungu, sifai khiana. Suraqa akarudi. Baada ya kuslimu Suraqa, Mtume alikufa, lakini bangili hakuzipata. Saidina Abubakari alikufa, bangili hazijapatikana. Saidina Umar baada ya miaka 14 takriban kutokea kituko kilichotokea hicho, yuftahu almadain, Fursi inavunjwa na daula ya Kiislamu, ngawira zinakamatwa, zinachukuliwa, zinapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin. Saidina Umar anaziona mulku mkubwa wa mali za Kisra, ndani yake kuna bangili za fakhri alizozisema Mtume. Umar akazichukua akalia, akauliza, aina Suraqa, yuko wapi Suraqa? Akamwambia Suraqa yuko hapa. Akamwambia mwiteni. Suraqa mwenyewe hajui chochote, ameshasahau kila kitu. Umar akamwambia, unajua Mtume alikuambia nini siku ya Hijra? Akasema sifahamu. Akamkumbusha, akamwambia naam. Akamwambia hizi hapa bangili zivae, zichukue, ni mali yako, ni miliki yako, nenda katumie. Basi Suraqa akasema wallahi nilikuwa nimesahau, lakini wewe hukusahau. Hakusahau Umar kwa sababu alitaka kutekeleza ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ahadi zetu masaa tunasahau. Miaka 15 Umar hajasahau ahadi aliyoahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Yazid ibn Sakan, wakati wa vita vya Uhud, Mtume anauliza man yarudduhum anni walahu aljanna, ni nani atakayewarudisha huko kwa upanga atapata pepo? Yazid akasema ana ya Rasulullah, kaambia ifal, warudishe huko. Akawa anawapiga makafiri waliomzonga Mtume mpaka wakawa mbali na Mtume. Mmoja wao akaja akamaliza Yazid ibn Sakan. Yazid akabebwa mpaka katika magoti ya Mtume, akamwambia mwekeni katika mguu wangu. Akalazwa katika mguu wa Mtume, ikawa akafanya mto mguu wa Mtume. Mtume kanyanyua mikono mbinguni akasema Allahumma inni ushhidu anna Yazid ibn Sakan qad waffa, ya Rabbi, mimi nashuhudia kwamba kijana huyu ametekeleza ahadi yake, basi mridhie. Dua ya Mtume hiyo kwa kijana aliotekeleza ahadi yake. Katika neno la alwafa tunaambiwa tutekeleze kwa Mwenyezi Mungu, tusisahau mazuri yake, tusisahau mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha alwafau maa annas, tusisahau mazuri ya watu. Sisi binadamu tuna kawaida ya kusahau mazuri waliokuwa watu wametufanyia. Bwana mmoja alichukuliwa anapelekwa mahakamani, kahukumiwa kuuawa, akasema nipeni ruksa ya kuandika katika kitabu changu mambo fulani kabla hamjaniua. Akaandika mazuri yake, akaandika historia yake yote, kisha akampa kadhi, akamwambia haumu qura'u kitabia. Kadhi akamwambia hii aya mbona unaisoma hivyo? Ni aya itasomwa huko siku ya Kiyama na watu watakopewa vitabu vyao, mbona unaisoma hapa? Akamwambia naisoma kwa sababu hapa leo ni zaidi ya siku ya Kiyama. Bora hiyo siku ya Kiyama ni hafifu kuliko siku ya leo hapa. Akaulizwa kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama Mungu atampa mja wake mazuri yake na mabaya yake, lakini hapa leo mmekumbuka mabaya yangu tu, sasa nimeona bora na mazuri nikuandikieni. Sisi tunakumbuka mabaya tu ya mtu, mtu huyu ubaya wake huyu, lakini jamani hana mazuri. Uzuri wake nini? Ukumbukeni uzuri. Sasa sema haumuqra'u kitabia, jamani someni kitabu changu hicho, bora nijiambie mwenyewe, kwa sababu hamtosoma mazuri yangu.
Siku ya Kiyama Mungu atamwambia mja wangu, mazuri haya, mabaya haya. Fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Mazuri yapo na mabaya yapo. Mazuri yakishinda mabaya unakwenda zako peponi, mabaya yakishinda mazuri wewe basi unakwenda zako motoni. Allahumma la tajalna minhum. Sasa kuwa na kumbukumbu ya kukumbuka mazuri kwa watu, kumbuke mabaya tu. Sasa Mtume saa salam anatukumbusha kwamba alwafa maa nnas, kumbuka mazuri na watu, hata kama alokutendea mazuri ni kafiri, usisahau uzuri alokutendea. Pana usisema ah, si Muislamu kanifanyia uzuri, lakini si Muislamu. Hata kama si Muislamu, kumbuka zuri alilokufanyia. Mtume alifanyiwa uzuri na Abul Bukhturi ibn Hisham, na Abul Bukhturi alikuwa ni kafiri. Waislamu waliwekewa vikwazo kwa muda wa miaka 3 katika pango lile, hawauziwi kitu. Lakini Abul Bukhturi anasema wallahi sikubali, Muhammad anakufa na njaa, si tunakula. Wanakula majani ya mti, si tunakula nyama. Wanakula ngozi, sisi tunakula nyama. Usiku akawa anachukua ngamia wake, anabeba mtama, anabeba ngano, anabeba tende, anabeba samli, katika junhi laili, kizani, anamtafuta Muhammad, na yeye ni kafiri. Anamuona Muhammad yule, anamwambia chukua chakula hicho. Utafikiria mimi nitawasikiliza hao? Eti tusikupe chakula ufe na njaa? Sikubali. Mambo yote mengine sikubaliane nawe, usifikiri nitaslimu. Chakula tunakupa. Kachukua chakula nampa, kesho anatafuta tena nampa chakula, kesho anatafuta tena nampa chakula. Mtume Muhammad anaona hii khairi anaofanyiwa. Siku ya vita vya Badri alitangaza Mtume akasema, man adraka aba al-Bukhturi ibn Hisham fala yaktulu, yeyote atakayempata huyu bwana Abul Bukhturi asimuue. Innahu kana maana bimakka lahu mawaqif kadha wa kadha, Makka alitufanyia hivi akatufanyia hivi, leo bado sio siku yake, tumlipe mambo haya. Waislamu wakawa hawamgusi, panga zinakata vichwa vya makafiri, lakini wanamkwepa Abul Bukhturi, na yeye kaja kuwapiga vita Waislamu hivyo, hakuja kuwasaidia, lakini anaambiwa msimguseni, mpaka akawa anashangaa, hawa mbona hawanigusi? Mwenyewe anashangaa. Wale wanamwambia laqad nahana rasulullah, Mtume ametukataza tusikuguse wewe. Akamwambia ala, kwa nini? Akamwambia kwa sababu kadha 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 kadha. Akamwambia basi kama hivyo na ndugu yangu huyo msimguse. Mtu akamwambia la, Mtume alituambia wewe tu, hajasema na ndugu yako huyu tutamkata kichwa. Akamwambia basi mimi nitakuua wewe. Akamwambia na mimi sikuui. Mpaka ikawa upanga wa Abul Bukhturi umefika katika koo ya Muislamu, ndio akamuua Abul Bukhturi. Muislamu akamuua yule, lakini akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, walaula anna saifa walaula annahu kada yaktuluni lama qataltuhu, lao ingekuwa hakukaribia kuniua nisingemuua, alikaribia kuniua nikaona nitakufamie, bora nimuue ya Rasulullah. Mtume akamwambia afa Allahu anka, tayari wewe huyo kusudia yake umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Uzuri usiusahau kwa mtu yoyote atakayekufanyia. Uzuri si wa kusahauliwa, na miongoni mwa watu ambao hatufai kusahau uzuri wao ni waalimu wetu. Tunapaswa kutosahau mazuri yao. Sisi tulikuwa wajinga, hatufahamu kitu, wakatufumbua masikio tukawa tunafahamu. Lakini nashangaa mimi ninaposikia watu wanawatukana waalimu wao. Nashangaa ninapoona watu wanapita barabarani wakiwatusi walimu wao, wakati Ali ibn Abi Talib anasema man allamani harfan sirtu lahu abda, atakayenisomesha herufi moja tu nilikuwa sifahamu nikafahamu kwa yeye, basi mimi ni mtumwa wake, inshaa baani wa inshaa ataqani, akipenda ataniuza au atanipiga bei, mimi mtumwa kwa sababu kwake nimefahamu. Innal muallim, mwalimu huyo, kada muallimun an yakuna rasula. Wangapi leo kwa sababu yeye ametafawaq na mwalimu amemsomesha abjad hawaz, hafai tena kwa sababu yeye ametakharaj au amesoma pata PhD au amepata magisteria, naona mwalimu yule ambaye alinisomesha hajui chochote sasa hivi. Kisha anapita akisema, kwani anajua nini yule? Hajui chochote yule. Mwalimu gani? Shekhe gani yule? Hana anachokijua chochote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametafawaq, na ile ndo ngazi yake ilipompeleka mpaka kutafawaq kwake. Anasahau wema aliotendewa na mwalimu wake. Wallahi, walimu wamefanya kazi kubwa. Hawa marais wanaotuongoza wana walimu wao, mawaziri hao wanaotuongoza wana walimu wao, Hao madaktari hospitalini wanaotutibu wana walimu wao, lakini la ajabu unaweza kuwasahau walimu wao. Wao wako mbali walipofika, wasifanye hata kitu kwa ajili ya kulipa wema. Yeye anaona tu kwamba udaktari wake, cheo chake alichokipata, wallahi hakuchangia chochote mwalimu yule. Lakini kumbe yule mwalimu ni shareholder katika mambo yake yote. Na Muislamu anatakiwa ufanye mambo uwe shareholder katika mambo. Ukisomesha unakuwa shareholder kwa yeyote atakayechukua elimu yake kenda akaifanyia kazi kule. Ukijenga madrasa inakuwa we ni shareholder, watu watakao kuja pale kusomesha wakapata elimu, we ni shareholder. Alojenga msikiti ni shareholder kwa sote tunaosali hapa, kwa sababu na yeye anapata fungu. Tunakuja tunamwabudu Mungu na yeye ni shareholder. Hata akifa katika ulimwengu, we ni shareholder mpaka huko ulimwengu wa barzakh unapata. Kwa nini utafuti kuwa shareholder katika mambo ya kheri? Unatafuta kuwa shareholder katika mambo ya shari. Basi wanasema siku moja kuna mutribu mmoja alifariki. Baada ya kufa watu wakawa wanagawizana keseti zake kaburini kwake, sadaqatun jariya. Kwa nini? Kumbukumbu, tusije tukamsahau. Wakumbuke mutribina walmutribati walfannanina walfannanati alahyai minhum walamwat, wamefanya nini katika ulimwengu. Fani ni kitu kizuri na Uislamu haukatai fani, lakini ikinasibiana na mambo ya fani kweli. Mwenyezi Mungu ni fannan, badiu samawati wal ard, badiu samawati wal ard. Angalia mzuri wa kuumba, fani ya hali ya juu katika mbingu. Itizame ilivyokuwa inapendeza, ni fani kuumbwa kwa mwanadamu. Tizama macho yako, ni badiu samawati wal ard alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Unaonaje macho yako yangewekwa moja ikawekwa ubavuni huku kama sikio na lengine huku, ikawa unaona hivi kama masikio. Ukitaka kuona huku unafanya hivi, ukitaka kuona huku unafanya hivi, ingekuwaje? Masikio mawili yangewekwa hapa, moja likawa hapa kama vile ya punda, ingekuwa binadamu, ingekuwa anatisha. Lakini nani amefanya hivyo? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ati yake haina kabisa kasoro. Farji albasara hal tara min futur. Angalia katika mbingu, je, unaona kuna upungufu? Walimu tusiwasahau. Katika ulimwengu wa tatu hakuna mtu dhalili kama mwalimu. Ulimwengu wa tatu, maanake kuna watu wamegawa hii dunia kiulimwengu ulimwengu. Kuna ulimwengu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tukisema hivyo tunafahamu ni kitu gani. Mwalimu ni mtu wa mwisho. Kwanza wanatizama labda muhandis, mimari, engineer, alafu au footballer au mutrib, tabala, mpiga ngoma au mpigaji bass guitar au anapiga gitaa la nyuzi 12, unamjua huyu, anapiga kinanda huyu. Katika mwalimu anakuwa katika daraja ya mwisho. Nafanyeni sensa, muangalie walimu mishahara yao maskulini, anayepata 50,000 bahati yake, na yeye ndo alomtoa kiongozi, aliyomtoa mfalme, aliyemtoa sultani, aliyemtoa nani, lakini kufikiriwa wanakuwa wa mwisho. Na wakienda bungeni, bunge lolote lile, maslahi ya kwanza nafikiria kwanza, sisi tunaokaa hapa bungeni maslahi yetu ni vipi? Wanaanza kupitisha maslahi yao kwanza, alafu wanaangalia maslahi na laitani wangekuwa wanatizama kweli maslahi ya watu. Kila kukicha bora jana, mambo makubwa katika ule. Walimu wanasahauliwa, walimu hawathaminiwi. Kisha usiwasahau watu wanaoitwa wazazi wawili. Mama alikubeba katika nyakati ambazo baba hana habari. Baba yuko kule anacheza keram, mama huko anatoa pumzi kwa ajili ya kukutoa. Mtume aliulizwa, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani alikuwa na haki kuliko wote hapa? Mtume akasema ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Mtume anasema mara tatu mama. Kwa nini unafikiri mama mama mama? Kwa sababu ziko nyakati nzito mama zinampitia, we baba wala una habari. Wallahi una habari. Na hii ni kweli ambayo hawezi kuichukia mtu yoyote mwingine. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Mara nyingine nasema kurha, uzito juu ya uzito. Mimi siku moja nimebahatika kwenda hospitali ya wazazi pale Mwembeladu.
Nimempeleka hali yangu, nimekaa kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mpaka karibu na alfajiri. Basi kitu kilichonivutia kuona pale wanashuka wanawake tofauti tofauti, wazazi, matumbo yale ya mimba tofauti tofauti, mwingine kubwa, mwingine kidogo, mwingine liko mbele kidogo, mwingine. Mimi nanyanyua mikono, alhamdulillah, Mungu ametuumba wanaume. Ningekuwa mimi na mimba pale naenda kuzaa tena. Kila mmoja na mwendo wake, mwingine kakamata hivi, mwingine kakamata hivi, mwingine kanga kikama. Alhamdulillah. Jamani, tushukuru sana kuumbwa wanaume. Msicheke, mimi nasema serious sana, ushukuru kuumbwa mwanaume. Sasa ingekuwa haya, sukuma zaa, mambo ndio yako pale, mambo makubwa. Basi Mwenyezi Mungu amewapa gold, silver na bronze, dhahabu na fedha na shaba, zote wamechukua mama. Ummuka qala thumma man ummuka qala thumma man ummuka. Baba amechukua zawadi ndogo tu, nenda zako, kwa sababu yeye kule anacheza kera, anacheza zumna, yuko kule na anasaka, anafanya mambo, wala hajui kile anachokipata mama ni kitu gani. Baadaye huyu mama naambia fulani, njoo kanichukulie maji. Bwana umezidi sasa, hii ni time yangu, nyie wazee vipi, mambo yenu yamekwisha, sasa hivi mnatusumbua sisi bure tu. Anasema anasumbuliwa na Allah, anasema fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Unashangaa unapoona watoto wanawajibu wazee wao wanavyotaka. Alasna bimuslimin, tena mazingira kama haya yetu ya Kiislamu, anamwambia bimili fi, analolitaka zigo la neno, anamsukumia analolitaka. Na mara nyingine anaona mi kusema kwamba huyu ni mamangu naona aibu mbele ya watu. Kama rafiki zake watakuja watamuuliza huyu nani? Ah, bibi mmoja tu anakaa shamba huyu. Kumbe mamake anaona haya kusema huyu mamangu. Leo amekuzaa wewe, unajiona kwamba umekamilika, unaitwa star katika mitaa, unasema huyu mama mmoja kutoka shamba, wakati mamako mzazi aliyekuzaa. Kwa nini meno yametoka? Kwa sababu. Kwa nini unaona ngozi imekunjana? Kwa sababu. Kwa nini rangi yake labda haipendezi, ya kwako ndo nzuri? Kwa nini yote haya unaona? Kwa sababu tu huyu mama hawezi. Mimi kama mie, mtu kama mimi nizaliwe na mtu kama huyu? Basi unamdhalilisha mbele ya watu, unasahau mazuri aliyokufanyia. Mama alikuwa anatamani maradhi ayavue kutoka kwako, ayavae yeye, we ulale salama. Mama alikuwa anakosha kinyesi chako kwa mkono wake, we unaweza kulifanya hilo sasa hivi? Wazazi wangapi wanakimbiwa na watoto wao wanapougua? Wanaugua, wanakimbiwa na watoto wao. Watu wengine wanaomba basi atakufa lini tukapumzika nasi. Kushika kinyesi cha jitu kubwa kama hili, matatizo makubwa jamani. Watoto wanaingia pale wamefuga pua na macho, hata hawataki kumuona, wako hivi tayari bado, tayari bado. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba huyu sio mtu wa kufanyiwa haya yote, lakini yeye aliyafanya hayo, akakusafisha, akakuosha na kiganja kile kile na mkono ule ule ambao wewe unashindwa hata kuubusu unapouona mkono ule, ulikufanyia mambo makubwa, mambo makubwa ambayo leo umefika hapo kwa ajili yao. Umemtupa, umemfadhilisha mke wako kuliko mamako. Na siku mtu anapokwenda kuoa ndo anawapa talaka wazee wawili wote, naambia basi mimi na nyie. Umemfadhilisha mama yako, mke wako kuliko mama yako mzazi aliyekuzaa. Haya yote yanatokea kwa sababu huna wewe kulipa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutekelezea. Na moja katika mambo makubwa ya mwisho kuhusu habari ya kutosahau mazuri ni mtu asisahau mazuri kutoka kwa mumewe au mkewe, adamu nisyani aljamil min azauji au azauja, kutosahau mazuri aliyotenda mke au mume. Sayyiduna Muhammad wakati wa fathi Makka, watu wakubwa wanakuja kumsalimia, wengine hawamjui Muhammad wanataka kumuona, wengine hawamjui wanataka kumuona live leo. Kila mmoja anamkimbilia Muhammad, lakini Mtume alimwona bibi mmoja huko mbali, akawa anakata mawimbi ya watu, anaenda kumfuata yule bibi yule mpaka alipomfikia akavua kishali chake. Rasulullah alipovua kishali chake akakitandika chini, alipokitandika akamwambia yule bibi, tafadhal kaa. Bibi akakaa pale. Bibi yule alipokaa, Mtume akakaa pembeni mwake, fadhalla yuhadithuha saa, ikawa Mtume anasema naye, anazungumza naye kwa muda wa saa nzima. Bibi Aisha anatizama kwa mbali, anamuona mumewe kakaa na kizere, leo anazungumza.
Anazungumza nini? Mtume alipomaliza kuzungumza, wa kwanza alikwenda kumuuliza Mtume alikuwa Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kamuuliza, ya Rasulullah, man hadhihi, huyu ni nani? Huyu uliokuwa unazungumza nawe nani? Swala hilo ambalo na hakika sisi watu tunaulizwa na wake zetu. Mke akikutana na mwanamke au umesimama na mwanamke yoyote unazungumza naye, yule alikuwa unaongea naye nani? Sasa sikiliza, Mtume alijibu nini na sisi tunajibu nini? Mtume akasemaje? Ya Aisha, innaha sahibatu Khadija. Aisha yule ni shogake Khadija. Nani yule shogake Khadija? Mtume aka explain. Sisi tunapouliza yule nani? Mwanamke wewe, kila ninayezungumza naye unataka kumjua. Utajua wangapi? Mimi ni mtu mfanye biashara bwana, watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo watu wengine tunafanya nao biashara, wengine ni customer wangu, wengine ni hivi, kila mmoja anataka kumjua. Mtume alisema innaha, ka explain, mwambie tu yule fulani, hata kama mkeo wa pili, mwambie yule mke wangu. Baadaye sikauliza mwenyewe Bibi Aisha akaambiwa na Mtume, hiya sahibatu Khadija, huyo ni shoga wa Khadija. Zamani ilipokuwepo Khadija, Khadija amekufa kabla ya hijra. Bwana Mtume sasa imefika zaidi ya miaka 10 au 9, anakuja kumuona shoga yake Khadija Makka, baada ya fathi Makka. Sasa shoga yake Khadija sawa. Famadha kunta tukallimuha, ulikuwa unasema naye mambo gani? Hata hayo nataka kujua Aisha. Na sisi watu tunaulizwa pia, haya ulikuwa unaongea naye nini? Nataka kujua. Sasa umezidi. Kila kitu nataka kujua, mpaka nilichokuwa nasema nini? Basi mwanamke unataka kunipanda kichwani. Kimtume akasema kunna natahaddathu ma'aha ayyama alkhawali natadhakkaru ayyama Khadija, tulikuwa tunazikumbuka hizo siku za Khadija zilizopita. Siku hizo nazikumbuka ni siku za raha. Aisha radiyatan la tasma'u fiha laghiya, mambo yalikuwa makubwa wakati wa Khadija. Khadija tu man Khadija wama adraka man Khadija, mambo makubwa yalipita huko mpaka kufa kwake ilikuwa ni amul huzni kwa Mtume sallallahu alaihi. Basi akaumia Bibi Aisha kusikia vile, kaambia Rasulullah, bado unamtaja unamkumbuka Khadija? Mie Mungu kanileta kwako mdogo mdogo kama hivi, unakumbuka vizuri bado? Akamwambia wallahi Mungu hajaniletea bora kuliko Khadija, hakuna. Kwa sababu kweli mdogo Aisha alikuwa miaka 19 tu alipokufa Mtume, miaka 18 au 19 wakati Mtume anakufa Bibi Aisha ndo miaka yake mdogo bado. Sasa Khadija, Mtume anamuoa Khadija na miaka 40, Khadija na Mtume na miaka 25, na kaishi naye miaka 25. Sasa mambo hayapimwi kwa uzee au udogo, mambo yanapimwa kwa mambo yanayotokea katika maisha ya kila siku. Angalia sasa, ninachotaka kukwambia Mtume alikuwa anachotaka kumwambia, kumpa lesson Bibi Aisha. Akamwambia Aisha, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi Mungu hakunipa bora kuliko Khadija. Laqad a'tani minha aulada, Mungu amenipa watoto. Haya, hataki kusahau baya, hataki kusahau mazuri aliyotendewa na mkewe Bibi Khadija, mkewe mpenzi, alosema inna Khadijata fil janna fi baitin min qasab la ta'ab wala nasab. Khadija yuko peponi, kajengewa nyumba ya lulu. Nyumba ya lulu imekaaje? Anajua Allah. Kajengewa nani? Kajengewa Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala. Kuonyesha kwamba Mtume alikuwa na wafa, alwafa, akahesabu mambo, mtoto nimepata na watoto wake wote bwana Mtume kapata kwa Khadija, mpaka mmoja tu Ibrahim ndo alikuja akapata kwa Maria al-Qibtiyya. Na mali alinipa Khadija, alitoa mali zake zote akaziweka mikononi mwa Mtume, akasema tasarraf kaifa tasha. Kisha ilikuwa makafiri wakija wakimfanya mambo bwana Mtume, Khadija anamliwaza, anamwambia usijali na mambo mengi. Sasa mimi nimsahau Khadija? Siwezi kumsahau abadan. Na wewe leo vipi unasahau mazuri ambayo mkeo anayafanya? Au wewe mke unasahau vipi? Na hii hasa kwa upande wa wanawake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uritu nara faidha biakthari ahliha nisa, nilionyeshwa moto nikawaona watu wengi motoni waliojaa kuliko wanaume ni wanawake. Yakfurna, wanawake makafiri waliokanusha. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, yakfurna billah, wamemkanusha Mungu? Akasema la, yakfurna bil ashira. Wallahi law ahsanta ila ihdahunna dahran thumma ra'at minka khaslatan wahidatan qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Anasema wanawake ukimfanyia ihsani mwaka mzima alafu ije peke yake siku moja umkosee kidogo tu, anasema wallahi mume wewe sijaona kheri yoyote kutoka kwako kutokea uniowe. Nasyul jamil wa inkaruhu, kusahau yale mazuri yalokuwepo na kuyakanusha ni tabia ambazo abadan sio tabia za Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha mfano huo, na Sayyiduna Umar anakaa nyumbani kwake anazozana kidogo na mkewe, sauti ya mke ikawa juu kuliko ya mume. Huku ametoka bwana mmoja anakuja kumshtaki mkewe kwa khalifa, kwa sababu leo ametajara, amenyanyua sauti mbele ya mumewe. Yule bwana anagonga mlango, lakini anasikia sauti ya mke wa Umar bin Khattab iko juu kuliko ya Umar. Umar anasema pole pole tu, mke anasema sauti iko juu. Umar pole pole. Picha ile niloiacha nyumbani kwangu naokuja kushtakia hapa ndo hii hii ninayoiona hapa. Kumbe naye khalifa mara nyingine pia yanamkuta. Sasa nani atamsaidia kama mwenyewe ana matatizo kama haya? Mmekuja nisaidie, kumbe nayo yamemkuta. Akarudi Omar akifungua mlango anamuona huyo anakwenda. Akamwambia wewe umegonga, mbona unakwenda? Akamwambia la, shida yangu imeisha. Akamwambia la, njoo. Akamwambia Omar, nyumbani mimi na mke wangu alininyanyulia sauti, nikaona sasa wanawake wanatupanda vichwani, nakuja kwako kukushtakia, tufanye nini? Nimekuta hapa, amekuta na mkeo naye kanyanyua sauti kwako. Sasa akasema Omar, sikiliza, mke wangu ananipikia chakula tena kizuri, mke wangu ananifulia nguo, mke wangu analea watoto, mke wangu anasafisha, anapiga deki nguo yote. Nikija hapa nimechoka, ananikanda kanda. Kataja mambo mengi, asema leo atahama, leo moja acha nibebe kidogo, na yeye apige kidogo kelele apate kuona naye pia anaweza kupiga kelele mbele yangu. Basi tuwavumilie katika baadhi ya mambo, lakini kuvumilia ndani ya nyumba sio mtu atoke ukampigishe kelele mumewe ofisini, watu wote wako mbele ya mwanamume gani wewe, nena barabarani. Upo nyumbani, yeye na mumewe, pigisheni kelele, baadaye njoo tulale basi. Haya, humo ndani sio mambo dhahir shahir, kila mmoja anaona ulimwengu ulivyobadilika. Kaambia nenda nawe kavumilie, na mimi nyumbani ninavumilia, kwani yanakutukuta mengi mengi yapo, lakini kama tunayatoa yote ya majumbani yanaonekana ulimwenguni. Gombana bwana, nyote hamufai. Watu wangeambizana, wewe hufai, na wewe pia hufai. Wewe si ulitukana na mkeo juzi? Wewe si ulikuwa unafua nguo zake pale? Wewe si ndo Bushoke? Wewe ndo namba 2 Bushoke, wewe ndo nani? Wanapeana vitu kama, kwa sababu gani? Yote mambo yanafanyika kwa siri, yanafanyika makubwa kuliko haya ninayozungumza. Yuko bwana mmoja alikuja akaniambia, na kisa changu nataka ukitoe iwe ibra kwa watu. Akanitajia kisa kwa ufupi tu, akaniambia mimi nilivyokuwa nampenda mke wangu ambaye ameniadhib mpaka nguo zake za ndani alikuwa nafua mie. Yeye akiingia ndani, ajallakumullah akramakum, anatupa tu nguo zake, anatupa kule, anatupa kule. Basi mimi mumewe nakwenda naokota, nachukua, nafua. Ingekuwa tunaona haya mambo, hatuyaoni. Usishangae mimi na wewe ikawa tunafanya makubwa kuliko hayo, lakini ni siri wewe na mkeo nyumbani, sio maskani, kwa sababu maskani ndio zinazopotosha watu. Mkuu wa maskani akisema bwana usikubali, utapikishwa vipi? Yuko mmoja alikuwa anawaambia wenzake, we itakuwaje unapikishwa unakunishwa nazi? Usikubali, siku ya pili mwache, tafuta mke mwingine. Kijana akaingia mzima mzima akamwacha mke, utanipikishaje bwana? Mie rijali kweli kweli, itakuwaje bwana? Haiwezekani. Akija maskani naambia nishamuacha jamaa, akanipikisha juzi, nimemwacha. Yuko wapi nini chairman wetu wa maskani? Anaambia yuko nyumbani kwake. Akigonga mlango hasikii sauti. Watu wa maskani mara nyingine, yuko wapi huyu? Kachungulia kidogo jikoni, akamwona Mikono yote imejaa chicha za nazi. Mwenyekiti huyo wa maskani anakamua nazi. Mwenyekiti, unafanya nini? Wewe umeniambia mimi sikubali kupikishwa, wewe unafanya nini? Akamwambia, kwa nini? Mimi mke wangu nishamwacha huko kwa sababu ya kunipikisha. Akamwambia, si ujinga wako, mimi namsaidia mke wangu bwana. Usifikirie anachokuambia kila siku ni hakika pale maskani. Fanya mambo yako kwa kituo, angalia mambo yaliokuwa mazuri nyumbani kwako, msaidie mke wako, usisahau mazuri aliyokutendea. Adamu nisyan aljamil. Saidna Umar hakusahau mazuri. Sasa mtu yoyote awaye, ndugu yangu Muislam, katika maisha haya kuna mambo yalikukuta, amekutana naye, mazuri yapo na mabaya yapo. Mabaya mwachie mwenyewe, mazuri mlipe, ikiwa kweli ni muungwana. Kama umetaraba katika radhila, hutaki karama, basi ni juu yako. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao hawasahau mazuri abadan. Mwenyezi Mungu atujalie wenye tabia ya alwafa. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at alijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnisame inshallah, leo tumeongeza kidogo muda, sio wa kawaida. Darsa hapa msikitini zinaendelea bado, na darsa zetu kwa upande wangu kesho itakuwa Masjid Nur Muhammad inshallah. Jazakumullah.
في عنقه ونخرج له يوم القيامة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rab, ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيد سيدنا محمد شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أخرجنا من